Habari ya moto, habari ambayo siku leo imeweza kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. E bana, tuliweza kupata taarifa kuhusiana na ndoa ya Mama Dangote, mama kipenzi wa msanii Diamond Platnumz, na Maimartha Jesse kupitia katika akaunti yake ya Instagram aliweza kuthibitisha suala hilo wazi kwamba Mama Dangote amepata mchumba na mchumba huyo ni mzungu na wala sio Mtanzania kama ambavyo alikuwa Anko Shamte. Na nitakwenda kukusikilizisha hapa voice ukiwa unamsikia Maimartha akiwa anazungumza kuhusiana na hilo jambo, lakini pia akiwa anaeleza huyo mwanaume ni wa namna gani namna gani ambaye ameweza kumchukua Mama Dangote, mama yetu kipenzi. Na ukiangalia hapo huyo ni mzungu kabisa, na unaweza kuona ni marika ya Mama Dangote tofauti na wale wanaume wengine ambao alikuwa anawachukua hapo nyuma, wengine ni wadogo kwake, lakini sasa hivi tunaweza kusema tunampongeza kwa asilimia kubwa kwa sababu amechukua mwanaume ambaye wanaendana kiumri. Ngoja tumsikie Maimartha jinsi gani ambavyo aliweza kuitoa hii taarifa na akaweza kuweka wazi kwamba Mama Dangote ndoa inanukia na mahari ni mwezi wa 7 tu hapo, mwezi unaokuja. Ngoja tumsikilize alafu tuweze kuendelea.
Amkeni, amkeni, amkeni ndugu zangu wa damu. Tuna bibi harusi mpya, bibi harusi ambaye tarehe 10 mpaka 11 atakuwa anatolewa mahari na familia ya Fundikira. Unaambiwa upande wa mwanaume wameanza vikao kabisa na sare imetangazwa. Nakwambiaje, sare imetangazwa. Sare ukihitaji ni shilingi 100,000 na vikao vimeanza kukaa, na unaambiwa mama yetu Mama Dangote yeye ndo bibi harusi mtarajiwa, na anasema anataka sherehe kubwa. He, elewa neno sherehe kubwa. Na imepangwa kwamba siku ya kutoa mahari wageni waalikwa wawe 20 tu. Mama, sasa mimi je?
Kama ambavyo umeweza kumsikiliza Maimartha Jesse, haya taarifa ambayo ameweza kuitoa kuhusiana na Mama Dangote kupata mwanaume. Na ukiangalia hiyo picha hapo, ni picha ambayo inamuonesha Mama Dangote akiwa pamoja na huyo mzungu wake. Na ukimwangalia ni marika tu wameendana na Mama Dangote, hatuwezi kusema ni kibenteni. Ukimwangalia ni mzee fulani hivi wa busara. Tunaweza kusema tunampongeza Mama Dangote, ni hatua kubwa ameipiga. Kama kweli wana nia ya kufunga ndoa ni jambo zuri, ni jambo kubwa, licha ya kwamba comment zimekuwa nyingi sana mitandaoni. Kwa zingine comment zimekuwa ni mbaya, wakisema oh, sio vizuri Mama Dangote kuendelea kuonyesha watoto wake namna ambavyo anabadilisha wanaume mara kwa mara, sio jambo zuri, mambo kama hayo. Lakini katika suala la mahusiano sio jambo la kumuingilia mtu, haijalishi ni mzazi wako, haijalishi ni nani. Kila mtu ana moyo, kila mtu anapenda, kila mtu anastahili kupendwa. Kwa hiyo Mama Dangote ni wakati wake, tumwache apendwe vizuri na huyu mzungu, lakini tumpe taarifa mzungu tu asije akatuharibia mama yetu Mama Dangote, kwa sababu Diamond ni mtu mkali sana kwa mama yake na anampenda, hatamani kabisa kusikia mama yake anaumizwa. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.